Kwa kufuata mapokeo mliyopokea kwetu. Mwajua wenyewe jinsi iwapasavyo kutufuata, kwa sababu hatukuenda bila utaratibu kwenu, wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure, bali kwa taabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi. Maana twasikia Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 10, kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi asile chakula. Basi twawaagiza hao na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe. Na ikiwa mtu awaye yote halishiki neno letu la waraka huu, jihadharini na mtu huyo, wala msizungumze naye. Haleluya! Amen. Leo nataka nizungumze na ninyi mnaonisikiliza hapa na wale wanaotusikiliza kwenye mitandao, habari ya kufanya kazi ili kuwa na uchumi na ili kuwa na maendeleo. Hebu wote tuseme kazi, uchumi, maendeleo. Kitabu hiki tulichokisoma cha Wathesalonike wa pili ni mfululizo wa vitabu vya Mtume Paulo. Anazungumza na Wathesalonike. Mtume Paulo alizungumza na Wathesalonike katika waraka wa kwanza, lakini akazungumza tena na wao kwa mara nyingine katika waraka huu wa pili. Mtume Paulo anawaandikia hawa Wathesalonike. Ndani ya kanisa la Wathesalonike kulikuwa na baadhi ya matatizo. Mojawapo ya tatizo, kulikuwepo na watu wenye kulemea watu wengine. Kwa lugha nyingine, wale watu wenye vipato ndani ya kanisa la Thesalonike walipata shida kwamba mtu ana kipato kimoja analazimika kusaidia watu wengi, watu wazima, watu wenye umri na nguvu za kufanya kazi, watu wenye kujitegemea, wanalazimika kumlemea mtu fulani mwenye kipato. Lakini sio hivyo tu, ndani ya kanisa mambo mengi yaliyopaswa kufanywa na wengi yaliwalemea wachache waliokuwa na vipato. Swala hilo katika kanisa la Wathesalonike halitofautiani sana na makanisa ya sasa, kwamba tunaweza tukawa na kanisa kubwa na watu wengi, lakini wategemewa ndani ya lile kanisa wakawa wachache. Ili watu wafanye kazi, Mtume Paulo anasema kwanza tuwaonye watu wasiofanya kazi. Una nguvu, yani una nguvu na una umri wa kuweza kufanya kazi, lakini bado hutaki kufanya kazi kwa sababu labda wazazi au walezi wana uwezo wa kukupa kila ulicho nacho. Iko hasara kesho, kesho kutwa yule unayemtegemea akiondoka duniani, maisha Aibu, utaliaibisha hata kanisa. Lakini Mtume Paulo anatuambia jambo la pili, sisitizo, akiwaeleza hawa wa Thesalonike, mtu asiyefanya kazi asile. Hilo sisitizo la pili. Kama mtu hataki kufanya kazi, basi anasema la pili, asile. Maana yake kama mtu hataki kufanya kazi hapaswi kuishi, kwa sababu kuishi kwake kutakuwa kuna walemea, kuna watesa wale wengine. Sisitizo la tatu Mtume Paulo analozungumza kwa habari ya kazi, anasema mtu huyu ambaye hataki kufanya kazi tusizungumze naye. Yaani hata tu kuongea naye, tusiwe tunaongea naye, ili atahayari aone kabisa kwamba hawa watu wamenichukia kwa sababu mimi ni mzururaji, hawa watu wamenichukia kwa sababu mimi nawalemea, hawa watu wamenichukia kwa sababu mimi sifanyi kazi. Siku moja katika Mathayo sura ile ya 20 mstari ule wa 6, Yesu aliwakemea watu. Biblia inasema hivi, kwa nini mnasimama mchana kutwa bila kazi? Wale watu wakasema hatukupata mtu wa kutuajiri. Akasema nendeni kwenye shamba la mizabibu mkafanye kazi. Wakaondoka pale kijiweni wakaenda kufanya kazi. Jioni wote wakalipwa. Siku hiyo hawakwenda kuwalemea wengine, walipata chakula cha jasho lao wao wenyewe. Mtume Paulo hapa anazungumza kwamba asiyetaka kufanya kazi, hata kuzungumza naye tusizungumze naye. Wakati mwingine tumefuga wazururaji, wakati mwingine tumefuga watu wasiofanya kazi kwa sababu tunacheka nao, tunafurahi nao. Lakini Mtume Paulo anazungumza jambo la nne kwa habari ya sisitizo ili watu wafanye kazi. Anasema hivi, asiyefanya kazi tujitenge naye. Kwa nini tujitenge na mtu asiyefanya kazi? Atatuambukiza uvivu. Kwa nini tujitenge na mtu asiyefanya kazi? Atatulemea. Kwa nini tujitenge na mtu huyu asiyefanya kazi? Ili atahayari. Amesema ili afadhaike kwamba jamani, nimekosa hata na marafiki kwa sababu ya hali yangu ya utegeaji wa kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Haya ni maneno yangu ya utangulizi kwamba katika Wathesalonike wa pili 3 mstari wa 6 mpaka wa 8, mstari wa 10, wa 12 na wa 14 yapo maneno haya: asiyetaka kufanya kazi asile kazi, tujitenge naye ili atahayari, ili asiwalemee wengine, ili watu wasilaumu na kulalamika kwa ajili yake. Katika somo letu la leo tunazungumza ndio jambo la kwanza ambalo tunataka tulizungumze kwa habari ya kazi, uchumi na maendeleo. Tunaongea kazi, uchumi na maendeleo, kwamba familia zipate maendeleo, ili kwamba mwenyewe usiaibishe. Tumepata majina mabaya, tunataka kanisa la Bwana lirudishe heshima yake. Matusi ya wale masikini, matusi ya wale ambao wanaitwa wajinga, na yenyewe nayo yapungue. Mpendwa mmoja aonekane naye anadunda akiwa na maendeleo, akiwa na baraka, akiwa amefanikiwa. Mpendwa asiwe omba omba, mpendwa asilaumiwe kwa kulemea watu wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Katika maisha yangu niko mbele za watumishi wako uliowaita na kuwapaka mafuta ili wabebe mizigo yangu.
Rudi